Nataka tu amrudishe mume wangu.
Imekuwa ni kilio, huzuni na majonzi katika afisi ya shirika la Kiislamu la kutetea haki za kibinadamu pale mama mmoja alipozirai akitoa kilio cha haki kwa mumewe anayedaiwa kukamatwa na kupotezwa na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa polisi. Sauda Omar ambaye ni mke wake Bakari Mbwana Mwanyota anayedaiwa kupotezwa anasimulia jinsi mume wake alivyokamatwa usiku wa manane na watu waliovunja nyumba yao na kuingia ndani wakiwa wamevalia sare za polisi.
Saa ilikuwa usiku wa Jumatatu saa 7:30, kasikia mlango ukibishwa, ukivunjwa, hata hukubishwa, maana nyumba yangu iko na geti kisha na mlango wa ndani. Geti ilipovunjwa mimi sikusikia, lakini alipoingia ndani kuvunja mlango wa ndani nikaanza kusikia, maana hiyo siku ilikuwa sikulala, nilikuwa nasikia kuumwa na kichwa, lakini mume wangu alikuwa amelala yeye. Nikamwamsha, namwambia nasikia mlango wavunjwa, yaniambia hakuna mtu ambaye atavunja mlango wa mtu saa hii usiku. Naona ni waizi hawa tuingilia. Mwenzangu akaamka naye ananiambia na yeye pia haraka nenda kavae nguo. Na mimi nikaenda nikamwamsha mdogo wangu, naambia amka ndugu yangu, tumeingiliwa leo, nasikia mlango wavunjwa. Mdogo wangu akaamka naye akatafuta nguo akavaa. Nikaanza kuamsha watoto wangu. Mtoto wangu mmoja yuko na miaka kama 9, huyo alala kwa room peke yake. Nikakimbia nikaanza kumwamsha, naambia baba amka, tumevamiwa. Nikaingia kwa room watoto wa kike nikaanza kuamsha. Mtoto wangu mdogo yuko na miaka 3, hata nimekuja naye hapa. Alianza kushtuka aliposikia mlango unavovunjwa. Nikaanza kumbeba. Ile nikimbeba mlango ushavunjwa tayari, maaskari wameingia ndani. Walipoingia ndani tayari wakamshika mume wangu, wakamtia pingu, wakamlaza chini. Sisi tukawekwa kwa rumu sote pamoja. Wakaanza kusachi kila mahali, kwenye makabati wakafungua drawer zote, kwenye kitanda akainua mpaka mattress. Kisha akaingia kwa chumba ambapo nilikuwa nimeketi na watoto. Kaniambia kwa kitu gani usiku umembeba huyu mtoto? Nikamwambia kwa vile nilikuwa mwavunja mlango mtoto ndo akashtuka, ndio maana nikaona nimbebe. Mshikishe mtoto. Nikamwambia mimi siwezi kumshikisha mtoto. Huyu mtoto mwanzo hata mchana akiona watu wa polisi tu wao huanza kushtuka wakimbia ndani. Leo mmeingia na usiku, lazima atashtuka, siwezi kumweka chini. Sawa mama, tafuta mahali ukae. Mimi nikaanza kuketi. Wakachukua simu yangu wakaniuliza password yako na pin number. Nikawaambia, wakanipigia picha. Waliponipigia picha hapo wakachukua simu. Kisha kuna askari mwingine akaja na ID yangu akapata 5,000, akaniambia hizi 5,000 napata kwa mfuko wa mume wako. Mimi si mtu mbaya, siwaona mimi nakuregeshea pesa yako. Mimi nikachukua hiyo pesa. Kisha ile simu alivyoitoa akachukua na ID yangu akapigia picha. Tukaendelea kukaa pale ndani, lakini hawataki sisi tuone vile ule mume wangu pale alikuwa amemlaza ukumbini. Hawakutaka mimi nitoke nione vile wamfanya, lakini na hawakumfanya kitu, imani yangu. Maana sikusikia hata mtu kupigwa wala sisi hatukupigwa. Wakaanza kusachi, wakaniuliza na hii nyumba ishi na nani? Nikamwambia naishi mimi na mume wangu na watoto wangu, hauna wapangaji? Nikamwambia sina wapangaji kwenye nyumba. Hizo rumu za mwisho hawakwenda kumwaga mwaga vitu yao, ilikuwa muhimu wao ni huko chumbani na sitting room. Sitting room wakapekura paka makochi. Walipomaliza kupekura pekura makochi, wakamuita huyu mtoto wangu mdogo, baba njoo ufunge mlango. Askari mwingine akasema amwache mtoto akalale, haina haja, huu mlango vile alikuwa ameuvunja haufungi. Mtoto akaingia ndani, alivyoingia niambia baba wamembeba waenda naye. Sasa mimi nauliza mwambeba mume wangu kwa kosa gani? Ananiambia sisi tulikuwa tunatumwa vitu kwa rumu yako, lakini sisi hatukuona vitu vyovyote kwenye nyumba. Kwa hiyo twamchukua tukamuoji, mpaka leo sijajua mume wangu amewekwa wapi.
Babake pamoja na nyanyake Mwanyota hawakuweza kujizuia, wakitiririkwa na machozi, wakitaja namna walivyohangaika wakimtafuta kijana wao.
Mpaka siku hiyo alipochukuliwa sasa, ino rasmi ino juzi alipomchukua, tukaenda zetu mpaka Likoni police station. Bwana he, tunkuja yule kijana wetu alikuja chukuliwa jana. Oh, saa hii leo mkubwa hayuko, Matiang'i yuko hapa Mombasa, wazunguka na Matiang'i. Kwa hivyo nyinyi nendeni zenu muje Jumanne. Jumanne tukenda. Tulipoenda pale asema sisi hapo ofisini kwetu hatuna habari kama hiyo kwa kulitokea hiyo, sijui mwaita operation wala sijui mwaita vipi. Sasa tufanyeje? Tukaja tukakaa. Baada hizo siku tatu ndio tukasikia wengine wameonekana mochari. Ana sisi pia tukaanza mwendo Higuna njia mochari, tukirudi twafunguliwa draw zote, hawako. Tuona hao wawili peke yake, wafunguliwa draw zote mpaka watu waliokufa mwaka juzi pia tukaonyeshwa hawako. Hatufanyeje? Haturudini. Mnyonge hana haki, mnyonge hana haki, mwenye nguvu ndio mwenye haki. Turudini, tutahukumia Mwenyezi Mungu sisi. Lakini mimi nasema serikali sio kuwa hawajui, wanajua. Matiang'i yuajua, hata huo presidenti wetu pia sio kuwa ni mgeni naye, wao ndo walisema ino operation ifanywe, lakini operation yafanywa kimakosa, wachukua watu ambao hawana hatia, operation wanafanya kimakosa. Sasa sisi hata hatutaki makubwa, twataka pale walipoenda wabwaga, kama ni wazima wawaregeshe waje wawabwage, hata kama mferi, hata kama ni wapi, anayejua kwao ataenda. Kama ni maiti, na sisi pia tupate maiti zetu tuzike kama wenzi wao walivyozikwa. Si kilio chetu ni hicho, twataka mwili wa Ali tuuone, twataka mwili wa Ali tuuone. Sasa tufanyeje wenzetu? Tufanyeje? Mwataka tufanyeje sisi? Alafu kesho mwarudi mwataka kura kwetu, kesho mwarudi mwasema tutataka sijui mupitishwe BBI. Ni akino. Sijui nisemeje mimi.
La ajabu ni kwamba nafikiri tuko na makoti, tuko na serikali, na nazungumza hayo, si ajabu pengine kesho msikie hata mimi nimepotea, lakini sitarajii hayo. Na pia sasa nataka usalama kutoka kwa nyinyi watu wa habari, kwa sababu sasa najua tayari hivi nitaanza kumulikwa hata mimi alivyomulikwa mwanangu, lakini watu wanamsuspect pengine ati nini ana financial terror group. Sasa ye mwenyewe ameajiriwa kazi, tena kazi yenyewe ni hiyo ya kubangaiza, alafu atakuwa ako na uwezo gani wa kuhifadhi nini ama kusaidia hawa watu ambao wanaitwa nini magaidi.
Naye Francis Ouma ambaye ni mwanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu akiongea kwa niaba ya Muhuri amekashifu vitendo vya washukiwa wa uhalifu kukamatwa na baadaye kupatikana wameuawa hata bila kufikishwa mahakamani, akitaja ni kinyume cha sheria na kwamba vitendo hivyo havikubaliki na kuwa vinapaswa kupingwa vikali kwa vyovyote vile.
On February 16th, 2021, security agents arrested Juma Omari Bakaya, aged 29, and Amisi Mwinyi, aged 17, and Ali Tangaze. 6 days later, on February 22nd, Bakaya and Mwinyi were found dead at Coast General Hospital. Walipelekwa kama unknown. They had a bullet wounds na mmoja ilikuwa shingo yake imevunjika. Ali Tangeza is still missing. On February 19th, 2021, security agents raided the home of Azizi Mchangamwe, age 26, and arrested him. Mchangamwe was released 3 days later On February 22nd, he was unhurt. Hakuumia, alikuja tu Mchangamo huyo. Then on February 24th, 2021, security agents raided the house of Bakari Mbwana Mwanyota, age 38, and arrested him. Is still missing. All this operation occurred between 1 a.m. and 2 a.m. Two white foreigners were among the security agents involved. Na kuna mmoja mpaka saizi, I mean two persons wana miss mpaka saizi. Out of six, two persons are missing, two dead. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hivyo jamaa, masuala haya si rahisi. Human right wameongea kila kukicha kuhusiana na masuala haya, hatuoni natija. Government is not serious. Na Muhuri will consider going internationally, hata kama kwenda Gambia, African Commission kushtaki serikali ya Kenya. Tunataka UN iingilie kati. Special Rapporteur alikuja hapa wa enforced disappearance, hatuoni natija. So ni mazungumzo bla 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 bla, but people are suffering, people are missing, people are dying, extrajudicial killings. Hakuna, the rule of law is not being followed. Kwa hivyo sisi tumeghadhabika, hatutaliacha. Wanasiasa wa pwani wameshindwa na masuala haya, wana viongozi wa kidini wameshindwa, swali limebaki na human right peke yake is overwhelming. Tumechoka, tumechoka na watu kupoteza wakiholela, hususan jamii ya Kiislamu.
Jonathan Mwanzia nikiripotia Al Shifaa TV kutoka Mombasa.